Vipi? Natumaini mko salama. Shukurani zangu zote za dhati kwa wale ambao wananisubscribia, wananilikia na pia na comments zenu, nasema ni asante, na tena nawawishia happy Mother's Day wa mama wote ambao mko kwa nyumba. Na pia mimi nikishukuru sana kuona mamangu aliamua tu kukuwa mama siku kama ya leo, akanizaa mimi, na pia na mimi watoto wangu wawili pia something funny pia tena nao wakazaliwa tarehe kama hii ya leo, miaka tofauti, tukiwa watu watatu tuna share birthday moja. Si ni baraka hiyo? Tuendelee. Sawa. Hapa tunaongelelea kuhusu kile kilichomkuta Davide. Juzi mkiangalia niliongea katika hiyo video ya nani ile ilikuwa na Chiriku, nikasema sio wote ambao mnaanza nao safari mtamaliza nao. Kuna wengine mnaweza panda gari pamoja mwenda safari moja, lakini wataishia njiani na wengine hawatafika. Sasa kama wewe ambao mlikuwa mkienda wamekuachia njiani, nikauliza utafanyaje? Kumbukeni niliuliza hivyo. Kwa hiyo nani, mi ni mtu mwingine ambaye pia mimi niko tofauti kivyangu, kwa sababu nikiona tukio limefanyika huwa naona mbele kwa janini, ama nikifikiria kuhusu kitu huwa ndivyo vile kitafanyika. Sasa nikauliza swali kama hiyo, maanake nilikuwa nishaona kule tunakokwenda. Haya. Turudi hapa, naona lawama. Lazima mtu akifanya kitu hawezi kufurahisha wote. Kuna watu kweli, lakini mapenzi mtu akipenda jamani, huwa mpaka yafungwa macho hawezi kuona hatari hii, kwa sababu ni vizuri ukiona kitu, yani ile wanakuambia aliye na macho aambiwi tazama. Vitu tunavitazama na macho kabisa tunaviona, lakini wengine bado tu watakuwa wanakana, wengine bado tu watakuwa wana sielewi elewi. Anyways, sasa hapa tuende hapa. Tuliona juzi vizuri, kuna siku Freddy alimwambia Dave, there is something you are hiding. Hiyo siku walikuwa na Officer Gerard, akamwambia kuna there is something you are hiding na ni lazima uniambie, tunaenda station. Akamchukua wakaenda. Yale walioongea kule hatuyajui. Na hapo usisahau ndio Freddy alikuwa ameingilia kwa hii kesi, hajamjua nani, hajamjua Charles. Aya, wakaenda wote, walichoongea kule hatukuwahi kukijua hadi leo. Haya, Freddy alimwambia hii ya video ya jana, tuende unipeleke kwa Officer Charles. Hapo mliona vile Dave alibehave, wote tuliona. Akasema yeye ni mgonjwa, akaleta blanketi, akafanya nini nini nini. Na usisahau tunaongelelea kuhusu ofisa hapa ambaye ni DCI, anajua kuinvestigate. Once unajua kusoma body language kulingana na tukio vile limefanyika, unasoma body language utajaza mwenyewe vidots. Sasa hapa ikiwa yeye alikuwa ana behave vile alivyokuwa na behave na ameambiwa aende aoneshane kwa Charles. Hapa Dave alikuwa yuongopea kwenda kumpeleka, tuelewe hivi, alikuwa yuogopa kwenda kumpeleka Charles kwa nani, Freddy kwa Charles, kwa sababu ataona ni kambe Charles, Dave amemsaliti kwa Charles ama itakuwaje, sielewi elewi, kwa sababu hapa Freddy amelinda Charles usalama wake hadi akatoka hospitalini, na hicho ndio kinachomsinya zaidi, hicho ndio kinachomsinya zaidi, kwa sababu yeye amebebwa kama mtoto, kama mjinga hivi, ndio maana akasikia hii yote. Hiyo siku tu akisoma hizo message alisinywa na hicho. Kwa sababu ya nini? Kivipi awe yeye yuang'ang'ana halali yojinyima usingizi kulinda mtu ambaye siye? Sasa ilikuwa walikuwa, turudi hapa kwa David, walikuwa wanavutana kwenda kupelekana kwa Charles. Si vile mliona nyote, mliona ni nini manake? Manake ni nini? Haya, mkutoka wakienda wakifika kule nyumbani kwake Charles, crutches yake kwa nyumba, lakini mwenyewe hayuko. Mtu aliyekuwa akionyesha yuumia vile hapo juzi juzi, atatembea vipi bila crutches akiwa ameshutiwa? Hiyo ilimsinya Freddy. Kama unajua kusoma body language, ilimsinya zaidi hiyo jana. Na ni vile Dave hakukuwa sensitive ya kumuona kusoma body language ya Freddy the way he was. Lakini vile walikuwa wakitembea, hata wakiongelesha ule jamaa alikuwa anasema ana nani, anamjua Chorea, anamuona na tukutuku kule. Freddy hakuwa na raha. Najua mliona, wenye mliona mliona. Alikuwa hana raha, ni vile Dave hakujua, alijua tu ni sawa, akawa yuatembea kweli kweli vizuri yu. Haya. Sasa kisha wakawa wanaongea, nasema wewe kama hutaki kunionyesha kwa Charles ni sawa, haina shida. Na juzi niliwaambia nini? Niliwaambia kama mnaona Freddy anakaa ni kama yuko, msione kama he's too hard on Dave. Ni kwa sababu Freddy hajui story ilianzia wapi, yani wamekuwa wakifanya vipi na Charles. Na ndio maana anataka kujua. Hata huyo lawyer wako ukiwa uko na shida, itabidi umwambie kila kitu, usimfiche, ndio ajue atakutetea vipi kotini. Kwa hivyo yeye alikuwa yataka Dave amwambie vile itakuwa ndio jue, kwa sababu usisahau kesi iko mezani kule ofisini mwa kina nani Freddy, ya kwamba Dave walikuwa wakishika watu wakiwapeleka kwa chemba, hawakuwa wanawapeleka police station. Unaona? Sasa na wanamuingiza Freddy ndani ya hiyo ngori. Na Freddy anataka kujua ukweli ya hii maneno ndio ajue vile atajitoa hapo ndani. Tusisahau Freddy akipoteza kazi yake, juzi mliona kwao amekuaje. Mliona juzi tukachangisha pesa ndio wahame waende wapi. Mmeona Freddy alikuwa na kesi yake ile ya kitambo, ikawa hata pesa zake zimefungiwa akawa alipwi. Sasa hata kama alianza kulipwa si kitambo hivyo. Mnaona? Kwa hivyo ni mtu anafaa kuwa very very careful kwa sababu ndio breadwinner na hakuna mtu ambaye huyo anataka kupoteza. Na ndio maana haya yote yanayotokea ni hivi. Sasa Freddy amekasirika, amesinywa, akamwacha Dave pale. Dave ulisinzia, ulifaa ni umfuate huyu. Hata kama ni kuomba uombe, ukiomba ukitembea, uombe hata kimoyomoyo ama ukienda, ulifaa umufate. Kwa nini hukumfuata ukabaki hapo? Haya, yote ni mpango ya Mungu hiyo. Si ni sawa? Tuachie hapo, turudi kwa huyu Charles sasa. Huyu Charles, jiulizeni swali. Mumesikia Masai hapa akisema wafanya nini kwa ofisi ya ofisa? Hii ni ofisi ya ofisa hii. Wafanya nini hapa? Sasa haya, jiulizeni swali. Kwa nini Charles alitaka, kama kweli alitaka usalama wake na alijua hiyo chemba ilikuwa pale, kwa nini alitaka kutafutiwa nyumba maeneo hayo? Hiyo mmejiuliza swali kama hii ama mmejaribu kukumbuka kitu kama hicho? Kwa nini Charles alitafutiwa sehemu hiyo nyumba? Kwa sababu wakitoka toka kwa Charles ndio wamepita pale kwa hiyo chemba. Dave akimuonesha Freddy, hii ndio chemba tulikuwa tuwaweka watu hapa. Wakapita ikaishia hapo. Sasa ndio ni kama Freddy akamwambia turudi hapo unioneshe. Si unaona? Hiyo hiyo chemba ambayo imemletea Freddy shida. Sasa hii Freddy yuko shidani. Anytime yuweza poteza kazi yake. Anytime yuweza poteza kazi yake, na ndio maana you behave hivi. Unaona, ukiona mtu akibehave huwezi kujua kinachokula mtu mpaka uwe waishi naye ama unakaa karibu naye ndio ujue. Sasa hivi tunaona tu kidogo yenye anatuambia, lakini Freddy mambo yake yako vibaya pia naye, na maisha yake yako hatarini hivyo hivyo. Sasa si lazima naye pia atake kujua vile atakavyofanya. Sasa ikiwa wewe huyu ambaye unajua tu ndio huyo na ndio ni rafiki yako, hataki kukuelezea kila kitu vizuri, yuogopa ogopa, yuongopea huyo mwingine. Sasa utachoose ku cooperate na huyu ambaye ndio sahihi anakusaidia, ama utachoose ku protect yule ambaye amesinya watu wengi. Juu Charles sahihi hayuko, hata akiwa atakuja, mtafanya fanya vipi kazi na yeye? Si inabidi sasa wewe umwage mtama kuku wale, sema ukweli ndio usaidike. Hata ukiwa umekosa makosa, ukienda kotini ukikubali yale makosa yako, hautahukumiwa na nini na jaji, itakuwa ni probation officer ndiye atakuhukumu kwa sababu umekubali. Atakuja kukuchunguza polepole, na uzuri ukikubali ndio vizuri zaidi. Sasa ni vizuri akisaidia kusema vizuri kuhusu story ya Charles ama ni nini, of which pia Dave hakujua. Dave alijua kama yule alikuwa ni ofisa kama vile sisi tulivyojua, Hakujua hivyo. Lakini kenye kimemsinya Freddy zaidi ni wameenda kwa nyumba wamempata Charles hayuko.
Na usisahau pia Charles wa watch hizi video, kumaanisha alijua watakuwa wanatoka wanakwenda mtafuta. Asingekaa hapo. Na si ndio maana akaenda kualert hawa, kwa sababu kivipi chemba iwe karibu na kwenye Charles alitaka ahamishiwe. Haya, jana nani Dev akimuonesha nani Freddy huko, alikuwa yasema tumepotea, sikumbuki ni wapi, sikumbuki ni wapi. Dev ni ule mtu ambaye anajua kumark territory vizuri. Hata mkienda mahali unamsikia, wakienda mahali wasikia wewe yasema, "Hey, si ni hapa. Si mimi niliona hapa hivi, hivi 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 hivi." Sasa ikawa inashangaza leo hii kwa sababu ndio utafute nyumba mahali. Itabidi mtafute mwelewane na mwenye nyumba ndio mje muilipe muhame. Sasa hapo ndio sikuwa naelewa elewa, unaona? Sikuwa naelewa, lakini kivyangu vyangu mingi nikijaribu kuelewa kidogo ni Dave alimpenda Charles sana akamwamini, anaona akimuonesha Freddy atakuwa amemuuza, unaona? Na sasa unajua sasa akifanya hivyo, hiyo roho yake nzuri hiyo, sasa si ndio itamletea shida kwa sababu ona sasa, Charles aende kutafuta nyumba mahali kwenye chemba yake iko ile alikuwa anaweka watu wake. Haya, ujiulize. Mimi nilikuwa najiuliza sasa hivi Charles yuko hospitali na wakina mama Chorea waliwekwa kule, nani ambao wao wapa chakula? Nikawa najiuliza hivyo, ni nani wao wapa chakula? Sasa ikakuja ikafika Chorea akasema alichukua sistake, hata sistake ashapona. Risasi si kitu ya kupona leo hivi hivi. Hata ikiwa uchungu utaisha, huwa saa zingine hicho kidonda kinatoa tu maji, huwa chatoa maji. Alafu ukiangalia mahali kwenye hata walishutiwa sistake ni kwa mkono huku kwa minofu minofu huku huku. Itakuwaje ipone pone haraka hivyo mpaka Chorea? Si ni kumaanisha Chorea alikuja kwa sababu mimi nilijua Chorea aliwekwa kwa hiyo chemba ile wakati aondoke. Haya, ikabidi sasa naye wakaeka pia mama yake hapo. Hauoni kama hapo kulikuwa na deal? Juu utamweka vipi mtu ambaye alikaa hapo hiyo mahali tena na wewe uende uchukue familia yake uiweke hapo? Hebu jiulizeni hapo. Akachukua familia yake akaweka pale. Si ni kumaanisha alikuwa yowekea tu hapo. Haya. Huyu nani sasa huyu? Huyu Charles huyu. Hawa wote wakina Masai, Masai ndio huyu anakuwa anaonekana kila mahali, akionekana kila mahali. Si ndio ule walimshoot, si ndio huyu amekuja, si ndio huyu anasema vile alivyoteswa. Masai ametokea wapi hapa sasa? Mkienda mporini kule mnamkuta huko, leo yuko hapa kwa chemba. Akapigiwa na Charles akaambiwa njoo huku. Kuna watu watakuja hapa. Juu Charles ana akili, anajua definitely ilikuwa hii chemba imeulizwa sana na Freddy na ilikuwa walikuwa wanajua watakwenda huko. Sasa hapa ni nini kitafanyika sasa hapa? Mniambie tu jamani. Charles watu walimdhamini, watu walimheshimu, watu tulimuamini kumwamini. Kumbe ule ambaye unaamini ndio sie. Haya, huyu Freddy ambaye tuliamini na tutuku watu wa kuamini wengine ndio sasa tena wameanza kukosa kuamini. Hapa situation kama hii hata kama ni wewe utaifanya fanyaje? Ikiwa kazi yako ndio hiyo uko kwa shida, kazi yako yaweza enda isha anytime. Haya, huku pia hao magaidi wana mahasira na wewe. Pia hata ukitembea watembea ukiangalia nyuma nyuma, Alafu mambo kama haya yanaendelea, wataka kusuluhisha ule ambao unataka msuluhishe naye ni kambe yamfichikie huyo mwingine, hataki kumtoa huyo mtu mwingine. Sasa hapo jamani, Freddy amekosea wapi hapo? Haya, tukiangalia huyu Dev naye pia Dev naye hajui haya maneno kwa sababu yeye alimwamini akajua huyo ni ofisa. Haya, pia Dev naye amekosea wapi hapo? Alichanganyikiwa, makosa yake ni anashindwa kumuonesha huyu kwenye Charles yuko. Na ndio Freddy akawa yakasirika. Freddy ankasirika zaidi. Hii kusinywa hajaanza kusinywa leo. Hebu jaribu kuvaa kiatu ya Freddy muone. Freddy ndiye alimleta Jaredi huku. Wa familia yake inataka Jaredi. Na Jaredi tena ni rafiki ya Freddy. Ukiona rafiki yako yaumia kule utasikia vipi? Haya. Na hayuko kwa mikono ya Chorea, yuko kwa mikono ya Bravo. Na mmesikia wote sifa za Bravo vile alivyo. Sasa basi, ukiangalia Freddy huyu mmoja pia namba 2, kazi yake yaenda kuisha anytime. Ni Mungu tu asimame. Namba 3 huyu Freddy mmoja maisha yake iko hatarini. Kwa sababu pia sasa vile Freddy ameshikilia historia ya kutaka kuchunguza sana Charles hivi, Na pia usifikiri Charles kule aliko yuko na raha, pia naye yuampangia Fredi yale anayompangia. Hapo kama ni wewe utafanya nini hapo? Utazidi kukaa pale tu ukiwa unaongozwa tu kwenda kuingia kwa shimo ukiona, hata kama ni wewe. Kwa sababu saa zingine huwa tunaona Dave saa zingine huwa ana risk maisha ya watu wakiwa na wao, huwa ana risk. Sasa wewe pia saa zingine utakaa pale ukiona hii una risk maisha yako, kae hapa ama utajiamulia surely. Tukue tu fair pia. Tuache tu kupenda mtu, unapenda mtu hadi paka unaona makosa yake, hauwezi kuona leo hapo umetumwaya. Hapa leo umetulet down. Unaona? Kwa nini tu iwe tu ni mtu mkiwa tu mmependa mtu ama watu wakiwa wamependa mtu basi hata akikosea hawaoni. Tunaongelelea kuhusu uhai wa watu hapa, tuongelelea kuhusu maisha ya watu hapa jamani. Watu wangu. We tulivyoomba Mungu atuexposie, si mnaanza tu kujionea. Hapa tumejionea huku ya wakina nani vile wanavyofanya, na tukiangalia hata haya mambo na mulisikia vizuri vile messages zitoka kule kwa Mazuri za vile walikuwa wanazisoma. Sasa alafu mnaona mtu akiwa anakukania na kuambia wewe nitakuua, utaona mambo ule na nikamshika ataona. Sasa alafu kesho kesho waona mambo kama haya utasemaje? Alafu waona mambo kama haya utasemaje? Kwa sababu afadhali adui wa mbali huko kuliko adui wa karibu. Watu wakuja wachukue ofisi yao nao waweke hapo karibu, wawe wakiangalia kiangalia. Kuna siku huku nilisikia kwa Mazuri juzi akisema nitamleta nani? Nitamleta huyu Dante, nitamleta Dante, nitamleta Dante. Sasa hata pia ukianza kulinganisha uone vile Dave anasema huyu ni kuchukua ma clients wangu, akichukua clients wangu pia ni kama yani haya mambo ukiunganisha hizo dots zaingiana. Kwa sababu tuliona Wambui alikuwa huko kwa Dave, ndio huyo, sijui ukiangalia kule utamkuta pia alikuwa huko. Ukiangalia huyu Tom alikuwa huko, ndio huyo huyo. Ukiangalia haya, ndio leo ni vile siku hizi amejitenga huko kivyake huko. Angalia mtu kama OCS. OCS hata tukiangalia video ya kwanza Mazuri alisema huyu si ni ule ofisa ambaye alikuwa msumbua Dave huyu. Yuafanya nini hapa porini? Ndio akaanza kumrekodia hapo, ndio ikaanza hivyo. Haya. Leo mmesikia story vile zimelipuka. Sasa Mungu kama ana expose watu one by one, pia si tuendelee kushukuru tu. Kwa sababu ni maombi tuliomba, tukasema expose them one by one. Na tangia Mungu alianza kuexpose haipiti siku, lazima tunaona kitu. Kitu ambacho hatukuwazia kiko hivyo tunakiona. Na hapo ndio imani ilikuwa, ndio unakuta imani, yani unakuta huyu pia naye kumbe yumo naye basi. Watu wangu, Happy Mother's Day. Na mniwishie ka birthday hapo jamani. Mniwishie ka birthday hapo, nawapenda na mshinde salama. Happy Mother's Day. Mungu awalinde na awalindie watoto na awalindie nyumba zenu na awalindie makazi zenu, kutoka kwenu na kurudi kwenu awalinde, na majaribu ambayo mnayapitia pia Mungu awakutane huko jamani, akawakumbuke vile anavyokumbuka hao watu wengine, si ndio watu wangu? Tuzidi kumwombea huyu mfalme huyu, manake ni kubaya. Nawapenda tu sana. Like the video please, like, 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 Like tu hii video. I love you guys.